Naitwa Constantine John Kanyasu, mbunge wa Geita mjini. Kwanza niseme ninataka kutumia fursa hii kukipongeza sana Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kimesimamia katiba yake, na nipongeze pia serikali kwa kusimamia katiba, na leo mama tunampa mwenyekiti wa chama. Sina wasiwasi kabisa na uwezo wa mama ambaye ndiye atakuwa mwenyekiti wa chama, kwa sababu amekuwa ndani ya serikali na ndani ya chama kwa miaka mingi sana, lakini amehudumu katika serikali nyingi hapa katikati ambazo zimempa uwezo na uzoefu wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini kwa mwezi huu mmoja, mama ameonesha nchi na dunia kwamba ana uwezo wa kuisimamia nchi hii. Kwa hiyo leo tunampa nguvu na baraka za kukisimamia chama, kwa sababu unakuwa rais lazima uwe mwenyekiti wa chama. Yamekuwepo maoni ya watu, mwenyekiti wa chama asiwe rais. Mimi nasema yale yanabaki kuwa maoni, na chama chochote cha kisiasa lazima kiruhusu mitazamo, misimamo, maoni na fikra tofauti, lakini sio maamuzi ya chama. Sisi ndani ya chama tunaamini kwa sasa mwenyekiti wetu wa chama anafaa kuendelea kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu moja tu, kwamba mwenyekiti wa chama ndio msimamizi mkuu wa ilani ya uchaguzi wa CCM, lakini ndio kiongozi wa dola. Kwa sisi tunaamini kwamba watu wote wanasema hivyo ni maoni yao, na chama ambacho ni hai lazima kiruhusu maoni tofauti. Lakini namtakia kila la heri, naomba Mungu ambariki sana, kwa sababu naamini anakwenda kukifanya Chama cha Mapinduzi kuwa na nguvu tena.